Mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, hizo ni helikopta mbili, moja ikiwa imeleta mwili wa marehemu Bernard Camillus Membe ikitua katika nyumba yake katika kijiji cha Chiponda ambapo helikopta moja imebeba familia ya marehemu Bernard Membe, na hapa lilipo tunaona ndugu, jamaa, marafiki na majirani waliokuwa jirani na Membe wakiwa wanatazama hizo helikopta tayari kabisa wakijiandaa kwa ajili ya kushusha mwili wa marehemu pamoja na kupokea ndugu na jamaa ambao walikuwa kule jijini Dar es Salaam ambapo marehemu Membe alifariki Mei 12 katika hospitali ya Hubert Kairuki pale jijini Dar es Salaam akiwa anakabiliwa na tatizo la kupumua. Naona tayari familia imeshaanza kushuka huku watu mbalimbali wakiendelea kuzuiwa wasisogee karibu na helikopta katika misingi ya kulinda usalama wao. Tunajua helikopta inapotua inakuwa na upepo na kasi, kwa hiyo lazima usalama uwe makini, usalama wa raia ulindwe. Pamoja tuko kwenye msiba, lakini ni lazima shughuli mbalimbali ziendelee na usalama wa raia ni jambo muhimu sana. Tunaona viongozi tayari na familia wameshuka kwenye helikopta moja, na hapa tulipo tunaona kabisa askari wa jeshi la kulinda, askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ wakiwa wanaandaa ngazi kwa ajili ya kushusha mwili wa marehemu Membe. Naona viongozi tayari wameshuka na familia imeshuka wakijongea karibu na makazi yao. Wakati huo huo helikopta ambayo imeleta pia mwili wa marehemu Membe ikiendelea kutulia taratibu na askari wakijaribu kuwasogeza ndugu jamaa na marafiki waje kwa ajili ya kupokea mwili wa marehemu Membe. Naam, helikopta ndio hiyo tayari imeshatulia. Tunaanza kuona ndugu jamaa na marafiki wakijongea karibu na helikopta wakiongozwa na familia, huku vilio tumeanza kusikia vikitawala, hali ya kuonyesha kwamba watu wana mchungu, wamerejea nyumbani, lakini wakiwa na huzuni. Mwili wa marehemu ndio hivyo unaandaliwa kwa ajili ya kushushwa. Tunaona mashada yameanza kushuka, tunaona viongozi wakijongelea pale karibu, mashada yakitolewa, na tayari ukiona wanaitwa vijana waje kusaidia kushusha mwili. Namuona waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Nape Nnauye yuko ndani ya helikopta hiyo akiongoza ndugu jamaa kuhakikisha mwili wa mpendo wao unafika salama katika nyumba yake ambayo miezi michache iliyopita aliondoka akiwa salama hapa, lakini kazi ya Mungu kama wanavyosema watu haina makosa. Leo hii mwili unarejeshwa ukiwa tayari na maombolezo, majonzi. Yule Membe ambaye watu tulimzoea, Membe ambaye watu walimuona mcheshi, mwenye kutoa mawazo mbalimbali, leo hii yuko kwenye sanduku. Ni majonzi ya hali ya juu. Ona ndugu jamaa na marafiki wakipangana ili kuhakikisha mwili unashuka salama.
Tumwombee kwa sala. Hayo ni mapenzi yake mwenyewe Mwenyezi Mungu, hatuna la kufanya. Kwa hiyo nawaomba sana tuwa wazi, hususan upande wa kulia kwenye hema, tutulie hapo. Vijana waongozeni baadhi ya watu kukaa sehemu tunazozielekeza. Nawaomba tutulie, nawaomba tutulie.